Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mwana michezo, karibu katika dawati lako la michezo muda huu. Mimi naitwa presenter Bdazzo, kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba wewe tunakusanyia habari zote. Kama mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Da20 TV pindi taarifa zetu tu pande zinapotoka. Yes, tunafahamu baada ya Simba kutoanza vizuri msimu wa ligi huu Tanzania bara 2020-2021 baada ya kutoa suluhu pamoja na kufungwa, basi tumeona waliweza kumfukuza kocha wao Didier Gomes ambaye alikuwa ananoa kikosi hiko cha Simba Sport Club, licha ya kocha huyo kuchukua mataji tofauti tofauti hapa Tanzania bara na kufikia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Jana tumeona Simba imetangaza rasmi Pablo Franco raia wa Hispania kwa mlisi wa kocha Didier Gomes ambaye mkataba wake ulisitishwa kwa muda baada ya Simba kutofanya vizuri. Franco aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid mwaka 2018, amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba Sport Club. Kabla ya kujiunga Simba alikuwa kocha wa Al-Qadsiah ya Kuwait, amewahi kuwa kocha wa Getafe 2015. Yes. Sasa kocha huyu ameahidi mengi sana of course kuelekea katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara kwamba tayari ashasoma mfumo mzima wa Simba Sport Club jinsi ya kucheza na anatamani siku moja Simba icheze kama Real Madrid na ifikie malengo. Nini maoni yako juu ya kocha huyu mpya kutokea huko nchini Spain na kuja kuifundisha ligi ya Tanzania bara? Drop comment yako. Je, Simba tutaona ikicheza kama Real Madrid au itakuwaje? Nini maoni yako? Drop comment. Nakukumbusha kama hujasubscribe chini ya video hii, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa pindi tu pale zinapotoka. Asante sana, bye bye.